Kisha mbele hapo pashakuwa kubaya, muda mchache unalia huku unasimulia. Bwana, kutokea hapa Jangwani, makao makuu ya Young Africans, klabu kongwe nchini Tanzania. Wenyewe wanajiita wananchi. Bwana, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Najikunguta upupu. Aga. Bwana, niko Jangwani kama nilivyokuambia, na hapa nimekuja kuzungumza na swaiba wangu Mama Manji. Bwana, mnacheza mchezi kwa heshima na taazima, kwa unyenyekevu na kuuliza, nikipiga magoti. Young Africans, mnacheza amchezi?
Hatuchezi.
Bodi ya ligi kuu ishapanga tarehe ya mchezo mamangu hapa.
Mimi naishangaa sana bodi ya ligi ambayo inapanga michezo, wakati wenyewe wameambiwa wakae na sisi chini tuongee nao, lakini hawataki kutusikiliza. Barua ya Simba ilitoka usiku, asubuhi wakaifanyia kazi.
Barua ile ya kusema hawatacheza.
Hawatacheza, ikafanyiwa kazi. Sisi tumewapelekea barua toka mwezi wa 3 mpaka leo hii hatujajibiwa. Na kuko kimya na kuna habari yoyote kusema tutajibiwa. Matokeo yake tumepeleka kesi yetu CAF. Wamerudishiwa nani Mboto, mnasema Mboto sijui Mboto. Amesemaje? Mimi nilijua kama watarudi. Kwa hivyo baada ya kurudi tunawapangia mechi. Sasa hapo wamekaa pale kwa niaba ya Simba kuisaidia Simba kama wanavyoisaidia uwanjani, au wamekaa pale kwa niaba ya Yanga ana timu zingine. Inaonekana wamekaa pale kwa niaba ya Simba peke yao.
Kasi wamejibu barua yenu wakasema kwamba wakawataka mrudi katika mamlaka za ndani zinazosimamia mpira, muweze kuzungumza na baadaye kama mtakuwa mnashauri mpeleke sasa kule rufaa yenu tena kasi waweze kuwasikiliza. Tunaona mechi tayari ishapangwa, lakini pia nyinyi wenyewe mlitoa taarifa kwa umma kwamba hamna imani na hizo mamlaka ambazo zinasimamia hiyo kesi yenu.
Na kweli hatuna imani nao. Kwa sababu gani? Ndugu mtangazaji, nimekuambiaje Simba alitoa barua usiku, asubuhi kajibiwa. Ya kwetu imejibiwa mpaka leo.
Hapana.
Kwa nini tusijibiwe? Hebu jiulize kwanza, kwa nini sisi tusijibiwe? Simba katoa usiku kajibiwa. Sisi mpaka leo hii toka mwezi wa 3 mpaka leo hii, huu mwezi wa ngapi?
Kwa hamna imani.
Hatuna imani nao. Kama
Itakuwaje? Maanake kanuni sikumbuki kabisa ni kanuni ya ngapi, lakini ni kama 11, lakini inaeleza kwamba timu ambayo haitafika bila sababu maalum katika mchezo ambao umepangwa na bodi, manake itapokonywa kwanza ile timu yenzake itapewa alama 3 na magoli 3, lakini pia nyinyi mtapokonywa alama 15. Msimamo wenu mnasema hamtacheza na tarehe ishapangwa Juni 16.
Simba hakufika aliponyang'anywa pointi.
Wenye mamlaka waliahirisha.
Simba aliahirisha kivipi wakati kaja kuahirisha saa 10 na ile naambiwaje uahirishe masaa 72?
Ndio.
Masaa 72 alifika masaa 72?
Hapana.
Kama masaa ndio hicho tunachosimamia sisi, masaa 72 haikufika. Utaahirishaje leo kaiahirishe mpira kabla haijafika masaa 72? Ilitakiwa airishe masaa 72 na saa sana siku 3. Aliahirisha mpira.
Kwa ligi sasa hii itakuwaje kwa namna ambavyo unadhani? Young Africans mnasema hamchezi na tayari wenyewe wenye mamlaka washatoa hivyo. Huoni kama Simba atapewa alama 3 hizi?
Tunaenda mahakamani, bora tufutwe kabisa kwenye ligi. Tunaenda mahakamani, hakuna ligi tena Tanzania, ndio inakufia hapo.
Kwa mnapeleka katika mahakama za kawaida.
Tunapeleka kwenye mahakama ya kawaida, hakuna tena mpira, mpira ndio umekwisha.
FIFA wataki.
Tunaenda mahakamani, bora tufungiwe. Hakuna tena mechi zitakazochezwa. Tunaenda mahakamani.
Majirani zetu wameshawahi kufungiwa kwenye vitu na FIFA.
Na ndio tunafungiwa, ndio alichotaka Karia.
FIFA hawana masiala.
Ndio alotaka Karia kwa sababu anasikiliza timu hii moja. Angekuwa anasikiliza timu zote Tanzania ilikuwa vizuri, lakini anasikiliza timu moja. Bora kufungiwa tukafutiwa timu.
Manake inawezekana huko mwakani tukawa hatuna ligi ujue.
Ndio vizuri.
No.
Sisi tunaenda mahakamani. Ni ndugu mtangazaji, nisikilize nilichokuambia mimi.
Sasa hapa mbona
Mahakamani tunaenda. Kama hawajakaa na sisi wakakili makosa yao, wakajua kama wenyewe ndio wenye makosa, wakakili makosa yao, wakampa Yanga pointi 3 na magoli 3.
Young Africans
Si magoli yao mengine hatuyajui ya Simba. Watupe magoli 3 na pointi 3. Hawajatupa hivyo, tunaenda mahakamani, timu inafungiwa hii. Timu hizo zina ligi inafungiwa.
ligi ina no.
Sisi tunataka pointi 3 na magoli 3. Magoli mengine si hatuna haja nayo.
Pointi 3 magoli matatu. Hawataki kutoa pointi 3 magoli matatu, basi tuko razi ifungiwe Tanzania kimchezo. Tuko razi kimchezo inafungiwa Tanzania.
No.
Tunaipeleka kesi mahakamani. Si wanasema kuipeleka kwenye mahakama ya kawaida ni vibaya. Sisi tutaandamana tunaipeleka mahakamani.
Fungiwa watu wengi wataathirika. Sasa jezi wewe utamuuzia nani?
Hata shida na jezi kwani amwache ndio vizuri.
GSM atakuwa hatoi jezi, wewe utakuwa uuzi, sisi tutamhoji nani?
Hakuna kumhoji, ndio biashara yenu imekufa hapo.
Kwa tuanze kutafuta mashamba.
Ndio mkatafute mashamba mlime. Mimi naenda kwetu Kyela nitalima mpunga na mashamba kibao ya baba yangu.
No.
GSM ana biashara zingine atafanya biashara, lakini bila pointi 3 na magoli matatu hatupeleki timu uwanjani ngo.
Sasa bodi watamuongoza nani kama sisi wengine tutakuwa?
Nimekwambiaje ndugu mtangazaji, nataka pointi 3 magoli matatu, au magoli mengine mimi siyajui.
Ndio. Hiyo sio ombi, ni haki yako, unataka tatu.
Mimi ni haki yangu, nataka magoli matatu pointi 3. Hapo ligi itaendelea. Hawajatoa mahakamani, tunafungiwa timu hii. Hakuna atakaendelea, mpira wa Tanzania unakufa.
Kutopewa umuhimu.
Tunataka pointi 3 magoli matatu. Tukipewa pointi 3 magoli matatu tunaendelea mechi.
Full stop.
Mechi ziko pale pale. Hatujapewa. Viongozi wetu hakuna atakayepeleka pale timu, wanachama hakuna atakayepeleka pale timu. Sisi tunataka magoli matatu na pointi 3. Tumemaliza, ligi iendelee. Tusonge mbele. Bila hivyo hatuendi uwanjani ngo. Waipeleka hiyo Simba wanaenda kuipanga tarehe kabla hawajakaa na sisi. Mimi ninavyojua mpira masaa 72 mpira ndo unaahirishwa. Ukairisha leo saa 11 ndo unaahirisha mechi. Alafu nataka mimi tena mimi unaniambia mimi niingilia kati, uliingilia kati kivipi? Nipe pointi zangu 3 na magoli matatu tuishiane
Watu wadau mbalimbali wanatoa maoni yao wakisema kwamba Young Africans nyinyi mnasema mna imani na watu wenye mamlaka kwa maana TFF, lakini pia bodi ya ligi, lakini wanaenda mbali wanasema katika hiyo misimu mitatu mmechukua ubingwa chini ya mamlaka hizo hizo mama.
kwa nguvu zetu. Wewe unavyoiona TFF haidhurumu. Inadhurumu timu nyingi sana. Simba ingetaka kucheza kihaki mpaka dakika hii wako mshindi wa 5 au wa 6.
Nafasi ya 5 na ya 6.
Yaani wakitaka kucheza kihaki. Kadhurumiwa, imedhurumiwa timu karibuni timu 17, timu 12 zimedhurumiwa katika timu 16. Timu 12 zimedhurumiwa.
12 zimedhulumiwa.
Zimedhurumiwa.
Kwa hiyo hapo hizo zilizobaki kwenye 12 hapo kama 10 na ngapi hapo ndio zimecheza kiaki.
Yaani timu 3 tu ndio imecheza kihaki.
Hatari sana.
Lakini mara nyingi tu Simba anadhurumu. Hata ukiangalia mechi ya Mashujaa amedhulumiwa. Ukiangalia Dodoma Jiji amedhulumiwa. Ukiangalia mechi ya Namungo amedhulumiwa. Ukiangalia JKT Tanzania jana walikuwa wanaenda kufunga inapigwa firimbi, wamedhulumiwa. Ukiangalia ya Coast wamedhulumiwa. Ukienda kuangalia ya nini ile ya Azam pale inatakiwa apewe penalty wamedhulumiwa. Mwanzo mwisho wamedhulumiwa.
Lakini Simba nao wanadai kwamba kuna mechi ambazo wamedhulumiwa, mfano kama mechi yenu ile walistahili kupata penalti 3 kwa mujibu wao, ile ambayo amewachezesha Ramadhani Kayoko
Nani? Ilikuwa anapata pointi 3 kwa kwenda kujiangusha ndani ya kiboksi.
penalti 3 anasema.
Wewe penalti za wale unaziona ni penalti halali ambazo kwenda kuzidondosha. Unaenda kujidondosha mwenyewe, unajikwaa mwenyewe, unadondoka mwenyewe. Hiyo unaona ni
Master Plan Kapombe.
Master Plan Kapombe. Wewe unavyoona hiyo ni mechi Baba Esther.
Baba Esther.
Mimi kusema la kweli wale wadhurumati, wale wadhurumati. Fai.
Maana hata Simba kuingia fainali katika kombe la shirikisho, unataka uniambie sio ubora na uwezo mkubwa ambao wapo nao
Umeona Zanzibar wamepiga mpira wa offside lile. Lilikuwa goli lile. Mpira offside lile. Haujaona kama ilikuwa offside?
kule Sauzi?
Sauzi mpira ule wale kule walikuwa wamefunga wamekatalia. Na wale walikuwa na penalty wamekataliwa.
Si VAR, lakini iliamua pale.
VAR imeamua vipi wakati ndo watu tu wameamua tu wapeleke peleke hela wacheze kwa niaba ya hela? Kuna mpira Simba na mpira gani? Wangekuwa na mpira wangecheza na Mashujaa dakika 125.
Simba
Mashujaa wangecheza nao dakika 125.
kusikiliza Mama Manji unavyoizungumzia Simba ni azifu kwamba haina uwezo mkubwa sana, lakini tunaona katika msimu huu kwenye mashindano yote kwa maana ya hii CRDB Federation wameingia nusu fainali, watacheza kugombania kuingia fainali, lakini CAF shirikisho wako hatua ya fainali, lakini huku kwenye ligi wanapambana nafasi ya pili mpaka sasa hivi.
Wanapambana, wanapewa tu magoli bwana. Hebu zungumza vizuri bwana, usiwaogope. Mbona waogopa? Wanapewa magoli. Hata kule Zanzibar wale walikuwa hawajapita. Ilikuwa ile mpira bila bila. Mpira offside ule kabisa, unamwona mtu kashavuka.
Mechi kama zipi ambazo wamepewa magoli?
Ah, mechi nyingi sana. Nashindwa hata kuziongea, mechi nyingi sana. Mechi nyingi sana wanapewa.
Bwana, mimi nikushukuru sana bwana, kutokea hapa Jangwani, makao makuu ya Young Africans wananchi, tumefika asubuhi kuweza kuzungumza bwana na wenye timu yao, Mama Manji hapa akijaribu kutoa mtazamo wake, lakini msimamo wao ni ule ule, wakiamini kwamba wao bwana mechi walishamaliza, wanachotaka wao ni magoli 3 na pointi 3 ili waweze kuendelea na ligi, lakini kama isivyo hivyo basi watajua ni hatua gani ambayo wanaweza kuchukua bwana.
Asante sana.
Hii ni Spoga TV na mimi ni Saadede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe.